Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kabla ya kuanza mchakato wa kubadilisha betri, ni muhimu kufanya uchunguzi wa awali. Hakikisha laptop yako imezimwa kabisa na uondoe nyaya zote za umeme. Kisha, fuata hatua hizi. Kuandaa zana, utahitaji screwdriver ya nyota, star screwdriver, na betri mpya ya 150018. Kuchukua nyuma ya kifuniko, geuza laptop yako na ufungue screws za nyuma kwa kutumia screwdriver. Hakikisha unazihifadhi screws hizo mahali salama. Kufungua kifuniko. Baada ya kufungua screws, kwa uangalifu, panda kifuniko cha nyuma ili kufikia sehemu ya ndani ya laptop. Kutambua betri, tafuta betri iliyoko kwenye bodi ya laptop. Itakuwa na viungio vya umeme vinavyounganisha na motherboard. Kuondoa betri ya kale, kwa uangalifu, ondoa viungio vya betri kwa kutumia vidole vyako au screwdriver. Hakikisha unafuata mwelekeo sahihi ili usiharibu viungio. Kuweka betri mpya, chukua betri mpya na uifungie kwa kuinganisha viungio vyake na vile vya motherboard. Hakikisha inakaa vizuri na imeshikiliwa na viungio. Kufunga kifuniko. Baada ya kuweka betri mpya, weka tena kifuniko cha nyuma na uangalie ili kuhakikisha screws zote zinashikilia vizuri. Kujaribu laptop, geuza laptop yako na angalia kama inawaka vizuri. Hakikisha betri inachaji na laptop inafanya kazi bila matatizo. Huduma za kichukuzi. Ikiwa hujajisikia kujaribu kubadilisha betri mwenyewe, unaweza kutafuta huduma za kuchukua nyumbani. Huduma hizi zinaweza kuchukua laptop yako na kuifanya kazi hiyo kwa gharama nafuu. Bei za kurekebisha. Gharama za kubadilisha betri zinaweza kutofautiana kulingana na mkoa na mtoa huduma, lakini kwa kawaida ni kati ya 50,000 hadi 150,000. Ni muhimu kupata bei kabla ya kukubali huduma yoyote ili kuhakikisha unapata huduma bora kwa bei inayofaa. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.